Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika nchi yetu kumekuwa na sheria, sera, kanuni, taratibu na miongozo mbalimbali kwa watumishi wa serikali na taasisi zake kuzingatia muda wa kuingia kazini na muda wa kutoka kazini. Lakini kumekuwa na changamoto kwenye baadhi ya watumishi wa kada moja kutofautiana muda wa kutoka kazini. Kwa mfano, walimu wa shule za msingi mijini wanatoka kazini saa 8:30, lakini wale wa vijijini wanatoka mpaka saa 10:30. Je, serikali haioni haja kupitia upya utaratibu huu ili kuweka sawa?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mariam Kisangi kama ifuatavyo. Nchi yetu inayo sheria za kazi ambazo zinaainisha pia na muda wa kuingia kazini na muda wa kutoka kazini. Na kwa mujibu wa sheria zetu, muda wa kazi kiserikali ni masaa yasiyopungua manane kuanzia saa 1:30 mpaka 9:30. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge amezungumzia utofauti wa muda wa kutoka kwa walimu wa shule za msingi wa mijini na vijijini. Kwa bahati nzuri mimi ni mwalimu pia. Kinachopelekea utofauti wa muda wa kutoka ni mazingira ya maeneo hayo ya miji na vijijini. Maeneo ya mijini mara nyingi ofisi za elimu na kwa kupata kibali kutoka TAMISEMI, wanafunzi wakiingia asubuhi na walimu wakiingia asubuhi, mchana wapati muda wa kwenda kupumzika, na kwa hiyo wanaunganisha mpaka saa 8:30. Lakini vijijini muda wa mchana wanapata nafasi ya kurudi nyumbani kwenda kula. Kwa hiyo ule muda wa kula ndio unaokuja kulipiwa pale mbele na kufanya muda wa kutoka kuwa mrefu zaidi, unaonekana kuwa ni mrefu, lakini masaa ya kazi ni yale yale. Kwa hii ni mpango kazi uliowekwa kulingana na mazingira yaliyopo ya mijini na vijijini. Kwa nini mijini huku wanaamua kuunganisha moja kwa moja? Kwanza kuna shida ya usafiri. Huwezi kuruhusu mwanafunzi mchana arudi nyumbani aende shule. Unaona mazingira kama jiji la Dar es Salaam, mazingira yale mwanafunzi kutoka nyumbani kwenda shuleni peke yake shida. Ukimruhusu mchana saa 1 arudi nyumbani alafu arudi tena saa 7 bado ni shida vile vile. Kwa hiyo wanaamua kuunganisha moja kwa moja, na ndio kwa sababu wanaonekana wanaingia saa 1:30 na kutoka saa 8:30. Lakini vijijini kwa sababu hakuna tatizo la usafiri na shule za msingi ziko vijijini, kwa hiyo ni kiasi cha kutembea kwenda nyumbani, anapumzika, anakula, anarudi shule, na ule muda aliotumia kwa kula unasogezwa mbele, na kwa hiyo muda wa kuondoka shuleni unaongezeka, na kwa hiyo hata walimu nao wanatoka muda huo huo. Kwa hiyo ni mpango kazi ambao pia umeridhiwa na TAMISEMI. Kwa hiyo tuchukue hiyo tuipeleke TAMISEMI waone kama kuna umuhimu wa pia hata vijijini kuunganisha muda bila kuruhusu wanafunzi wetu kwenda kupata chakula. Hiyo pia nayo inaweza kuamriwa na wizara kulingana na mahitaji na mazingira yalivyo. Mheshimiwa Spika, nashukuru sana.
Mheshimiwa Emmanuel Peter Cherehani, mbunge wa Ushetu.
Asante Mheshimiwa Spika kunipa nafasi hii ya kuuliza maswali kwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, serikali hapa nchini imekuwa ikitoa 10% ya mikopo kwa walemavu, wanawake, lakini pia na vijana ambao wako chini ya miaka 35. Lakini kuna kundi hili ambalo linazidi miaka 35 ambalo ndio muhimili mkubwa wa familia na ndio walipa ada wakubwa kwa watoto na ndio wanaotibisha familia, lakini pia ndio kundi ambalo linalinda uchumi wa familia. Sasa ni nini mkakati mkubwa wa serikali kwa kuweza kulikumbuka kundi hili katika masuala ya mikopo? Asante Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa ametamka kundi hili, kundi hili, kundi hili, hajalitaja kundi hilo ni kundi gani? Au labda sikusikia vizuri.
Mheshimiwa Waziri Mkuu anamaanisha kundi ambalo Wamevuka umri wa ujana, sio wanawake na wala hawana ulemavu.
Asante sana. Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Cherehani, mbunge wa Ushetu, kama ifuatavyo. Ni kweli kwamba serikali imetenga fungu maalum la mapato ya ndani katika kila halmashauri kutoa fursa za kuendeleza ujasiriamali kwa kutoa mikopo midogodogo ya kati kwa makundi ya wanawake 4%, walemavu 2% na vijana 4%. Sasa kundi hili la zaidi ya miaka 35 si kwamba tumelisahau, bali tunazo fursa nyingine za kupata mitaji kupitia mifuko mbalimbali, lakini pia kwenda kwenye taasisi za fedha kama vile mabenki na ile mifuko ambayo imepata vibali maalum vya kukopesha. Na haya makundi tuliyozungumza, kutokana na tathmini za ndani ya serikali, ziko changamoto zinazokabili makundi haya ya vijana, lakini pia walemavu na wanawake. Mpango wetu ni kuhakikisha kwamba makundi haya nayo yanakuwa na eneo ambalo wanaweza kwenda kupata mikopo hiyo. Na kwa hiyo niendelee kuwapa faraja wa Tanzania kwamba serikali imeendelea kuzungumza na mabenki kwa maana ya taasisi za fedha kufungua madirisha ya kutoa mikopo ya viwango mbalimbali kulingana na mahitaji ya mteja mwenyewe, na huku ndiko ambako pia tunaruhusu ili kundi la watu kutoka miaka 35 na kuendelea ili kuweza kupata mikopo. Na kwa hiyo kadiri serikali itapokuwa na uwezo itaendelea kufungua milango na kuanzisha mifuko mingine ili kutoa fursa kwa makundi mengi zaidi kupata mikopo ya kama mitaji kwa ajili ya shughuli zao za ujasiriamali. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.